Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amekosoa vikali mashambulizi ya kigaidi ya utawala wa Israel dhidi ya Lebanon na Gaza na kuitaja Israel kuwa kama mfano wa shirika la kigaidi duniani. Erdogan ambaye alikuwa akizungumza mbele ya wabunge wa chama tawala cha Justice and Development kwa mara nyingine tena amekosoa madola ya Magharibi hasa Marekani kutokana na hatua yake ya kutoa himaya na uungaji mkono kwa Israel. Rais huyo wa Uturuki ameonya kwamba mzozo kati ya Iran na Israel umeongeza hatari ya vita vya kikanda. Bwana Recep Tayyip Erdogan ambaye ana historia ndefu ya ukosoaji mkali wa Israel, hapo awali alimwita Benjamin Netanyahu kama mchinjaji katika Gaza na kumlinganisha yeye na serikali yake na Hitler na serikali ya Ujerumani ya Nazi ya zamani. Hayo yanajiri katika hali ambayo ripoti zinaonyesha kuwa utawala wa Israel umetumia silaha zilizopigwa marufuku kushambulia maeneo ya raia ya Lebanon na ukanda wa Gaza. Baada ya kuanza kwa operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa na mashambulizi ya jeshi la Israel dhidi ya watu wa Gaza, zilichapishwa ripoti kuhusu matumizi ya silaha za maangamizi umati huo katika ukanda wa Gaza. Ripoti hizo zinaonyesha kuwa utawala wa Israel pia umetumia mabomu yenye madini ya urani iliyofifishwa katika mashambulizi yake ya hivi karibuni dhidi ya Lebanon. Erdogan mara kadhaa amekuwa akipinga kile kinachoelezwa huko nchini Israel. Amekuwa akipinga juu ya utawala wa rais wa sasa wa nchi hiyo na mara kadhaa amekuwa akipinga juu ya aina ya utawala wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwamba umekuwa ni utawala wa mauaji ya watu wasiokuwa na hatia. Bwana Erdogan aliwahi kusema iwe iwavyo utawala wa Israel utalipa kwa mauaji ya kimbari ambayo umekuwa ukiendelea kuyafanya katika ukanda wa Gaza kwa mwaka mmoja sasa. Katika ujumbe aliwahi kuweka katika ukurasa wake wa mtandao wa X, Erdogan aliandika, isisahaulike kuwa iwe ni karibu au baadaye Israel italipa kwa mauaji haya ya kimbari ambayo yamekuwa yakiendelea kwa mwaka sasa. Mbali na kusisitiza haja ya kuchukuliwa hatua za pamoja dhidi ya Israel, rais huyo wa Uturuki amesema kama vile ambavyo muungano wa pamoja wa ubinadamu ulimsimamisha Hitler, Netanyahu na mtandao wake wa mauaji, nao pia watasimamishwa kwa njia hiyo hiyo. Erdogan amebainisha pia kwamba wanaokufa siku hizi huko Gaza, Palestine na Lebanon si wanawake, watoto wadogo, vichanga na raia wasiokuwa na hatia, bali unakufa pia ubinadamu na mfumo wa kimataifa. Rais huyo wa Uturuki alituma salamu za rambirambi pia kwa watu wa Palestina na Lebanon kutokana na mauaji ya maelfu ya watu yaliyofanywa na utawala wa Israel tangu tarehe 7 Oktoba mwaka uliopita. Utawala wa Israel unaendeleza vita vya kinyama na mauaji ya kimbari dhidi ya raia huko Gaza kufuatia operesheni ambayo inaendelezwa na inafanywa na taifa hilo la Israel chini ya jeshi lake la IDF. Licha ya azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutaka kusimamishwa mara moja vita hivyo, bado Israel inaendelea na kurusha makombora, na tangu wakati huu hadi sasa takwimu zinaonyesha karibu wa Palestina 42,000, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, wameshauawa na zaidi ya wengine 97,100 wamejeruhiwa, na bado vita inaendelea katika maeneo mengi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo yanatokea wakati huu. Uturuki inaendelea kuonya kile ambacho kinafanywa na Israel katika ukanda wa Gaza. Israel inaelezwa kwamba inayo haki. Okay. Israel ingeweza kusitisha vita hivi na kufanya mazungumzo zaidi, lakini ni vigumu kuachia maeneo ambayo wameyachukua na kuwaondoa raia wa Palestine. Hata hivyo, inadaiwa kwamba maeneo mengi katika Gaza yamechukuliwa. Hata hivyo, upande wa Tel Aviv kote huko ni maeneo ambayo yamechukuliwa na yapo katika mikono ya Israel, na mataifa makubwa ulimwenguni yapo kimya. Ndicho ambacho Bwana Erdogan amekuwa akihoji kwamba ikiwa maeneo ya Israel yangetekwa na Palestine, dunia wakati huu isingekaa kimya, lakini kwa sababu maeneo hayo ni ya Wapalestine na yamechukuliwa na Israel, Marekani na washirika wake wamekuwa kimya kutoa neno juu ya maeneo hayo na bado yapo mikononi mwa Israel. Mtazamaji, unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Mimi naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu.